Yetu hajatimia kwa maana tulikuwa tunataka alama moja ama tatu, tumezikosa zote, lakini hii ni sehemu ya mchezo. Unakuwa unaiacha kama ilivyo. Vitu ambavyo kuwa vinatokea vingine watu wanaona na watu wanashuhudia, sio sisi tuko hapa, wengine wako live. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa vinatakiwa vifanywe kazi ili kuwa na ubora wa mechi ambayo kuwa tulikuja kucheza mechi ya marudiano, lakini watu wakawa wanaita mechi ya kisasi. Hii sio mechi ya kisasi. Kwa tunashindana pale kiufundi zaidi ili kuweza kupata matokeo. Mwamuzi sijui uwezo wake wala kusema yeye ndo kaamuaje, ule ndo uwezo wake. Mimi siwezi kumjaji sana kwa sababu inawezekana ule ndo uwezo wake, mechi imekuwa kubwa kwake, basi ndo kaamua vile. Basi maamuzi unafanya, hamna tulokataa goli, hamna tulopinga, lakini vitu vingine unaviona kabisa ambavyo kwa sio lazima tuseme. Nyinyi kama waandishi wa habari mnaweza mkawa mnaviona, mnaweza mkavijaji, au waamuzi wangekuwa labda nao wanapata muda wa kuongea. Ukiangalia mechi kaichezaje, anakuwa anaona mapungufu ya binadamu ambayo kwa yeye ndo mwamuzi. Tumekosa pointi timu nzima kwa pamoja, hamna sehemu walionifurisha kama unavyoona mpaka dakika 38 na ngapi tumeweza kufanya makosa kuweza kuruhusu magoli. Mechi ni kama mtoto anakuja na baraka zake, na siku ya mechi basi tumeandaa, hao waliokuwepo wamefanya kazi mpaka dakika zile, lakini huwezi kusema kumkosa fulani na fulani ndio kumeweza. Lazima hiyo ni matokeo ambayo kwa lazima wao kukosekana. Bahati mbaya basi tuumie pamoja katika matokeo haya ambayo kwa tumeyapata, basi na kazi nyingine iendelee. Sisi kama slogan yetu maneno kidogo kazi zaidi, basi natakiwa tuendelee. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho kwa wanatakiwa wawe nacho katika kipindi hichi ambazo kwa sisi tunakuwa tumekosa matokeo na watu tuna majonzi ambayo kwa ya kukosa alama tatu au alama moja mbele ya Simba katika mchezo huu wa nyumbani.